Wimbo wa Chuchuma ambao ulileta mgogoro kidogo kati ya Ray pamoja na Willy Paul kutokea nchini Kenya, lakini baadaye tena akaja kuibuka msanii mwingine ambaye anaitwa Kelechi, huu naye anatokea Mombasa, Kelechi Africana anaitwa.
Kelechi Africana.
Hawa wote walikuja kulalamika kuwa Ray kachukua wimbo huu ambao ulikuwa ni wa kwake. Labda kama ukuipata hii story ama ilikupita, ni kwamba baada ya Ray tu kutease wimbo huu wa Chuchuma kupitia akaunti yake ya Instagram, siku iliyofuata Willy Paul aliweza kurekodi video na kusambaza mtandaoni akilalamika kwamba ule wimbo ni wa kwake ambao by the way walipanga kuufanya wote na RayVanny. Kwa hiyo ilikuwa ni kama collaboration. Lakini Ray akauchukua akaenda kuufanya yeye kama yeye kwa mujibu wa maelezo ya Willy Paul, au sio? Lakini baada ya Willy Paul kulalamika akaja kuibuka tena msanii mwingine ambaye nimemtaja anaitwa Kelechi, Kelechi Africana, naye akasema hawa wote wanalalamika na kugombania wimbo huu, lakini mimi ndo niliwasikilizisha wimbo huu.
Kelechi Africana.
Kwa wao wameuchukua wakaenda kujimilikisha na kuufanya wao na kuutoa.
Ile bwana Kelechi naye.
Umeona eh? Sasa sisi hatukutaka kuyatilia maanani kwa sababu tunaelewa mwisho wa siku wote wataishia kulalamika, wengine wakasema hawa jamaa wanatafuta kiki kwa RayVanny na vitu vingine kama hivyo. So hakuna alojua ukweli ni upi, na kwa bahati mbaya hatujafanikiwa kuwakuta wote hawa watatu, whether ni RayVanny na Willy Paul ama yoyote yule, kuzungumzia swala hili. Lakini Ray ameweza kushare sasa kupitia Insta story yake kwamba wimbo huu utatoka, na sasa hivi ameweza kuweka wazi ni watu gani ambao amewashirikisha kwenye wimbo huu, na amewashirikisha Mr Eazi kutokea nchini Nigeria, lakini Vanessa Mdee kutokea hapa 255 Tanzania.
Nazungumza kuhusu kuona nyimbo kubwa kabisa kwa sasa hivi, kwa sababu unajua sijawahi kuona collab ya Vimani na RayVanny, unajua zile sijawahi kuona, lakini pia nategemea kuona uwezo wa Mr Eazi kwenye ngoma hii. Tumezungumza vizuri mwanzoni kwamba nyimbo hii ilikuwa na kidogo vuta nikuvute kati ya Willy Paul, lakini pia yani Kelechi.
Alafu kama unakumbuka kabla ya RayVanny kushare siku ile na ile verse ya Chuchuma inasema Chuchuma, kuna siku alishawahi kupost clip ambayo inamuonyesha Vanessa akiwa anacheza studio.
Na Vanessa Mdee, yeah, hivyo.
Umeona ule ule wimbo.
Koni zamani unaona kuna muda kidogo hapo.
Ehe, yeah. Kuna muda ulipita.
So usikute labda tangu zamani walishaufanya, lakini ulikuwa katika maandalizi labda ya kukamilika na vitu kama hivyo.
Waliurekodi muda wa wimbo huu. Yeah.
So nadhani tusubirie kuona nyimbo nzuri. Mengine yamezungumzwa mengi, kila mtu akisema ya kwake, Willy Paul huyo Kelechi, bwana Kelechi Africana sijui.
Yeah.
Yeye asema ndio idea ya kwake.
Kelechi Africana, yeah.
Sasa sijui ilikuwaje sana yaani sijajua yani kuna story gani nyuma kati ya wasanii hao wote watatu.
Anasema Kelechi alisema tu aliweka WhatsApp, lakini miongoni mwa watu ambao waliview WhatsApp status yake ni Willy Paul. Sasa unaweza kaona ni malalamiko ambayo of course ni malalamiko ambayo mtu yote anaweza kaamka nayo akalalamika, unajua zile.
Kwa labda Willy Paul kachukua afu akampa RayVanny. Yeah, I say mziki bwana.
Nobody knows. So labda wenyewe wakija kueleza ama kuaddress hii issue tutaweza kujua.
Yeah, mziki unakuwa na vitu vingi sana mara nyingi hizo zipo sana.
Yeah.
Unakuta msanii huyu ana complain huyu kachukua nyimbo yake, labda ilikuwa idea ni ya pamoja, lakini mwenzake amemzunguka na kuamua kutoa peke yake. Lakini kikubwa tusubirie kuona collab hii ikitoka, Mr Eazi, V-Money, RayVanny, Van Boy.
Yeah. RayVanny, I say, bonge moja la joint.
Jana napitia kwenye ukurasa wa IG wa RayVanny, ni jana juzi kama sijakosea, aliposti video akiwa na mtoto wake.
Yeah.
Mwanae anasema anataka Tetema bado.
Bado anataka Tetema.
Yani yeye anataka Tetema.
Lakini kuna Tetema remix kabla ya hiyo. Anapanga kutoa Tetema remix then wimbo mpya. So I think itakuwa ni huu mwaka bado ni wa Ray vile vile, ataendelea kushine.
Tetema ilikuwa ni ngoma kubwa sana na Diamond ambayo ilifanya mapinduzi YouTube, iliingiza views nyingi sana kwa muda mchache.
Yeah.
So tusubirie kuona Chuchuma nayo, je, itaipita Tetema kwa ukubwa, wigo kutembea zaidi, views na vitu kama hivyo.
Yep.
Tusubirie kuona. Naamini itakuwa ni ngoma kali, collab kubwa, lakini nasubiri kuona itakuwaje uzito wake nikikompea na Tetema, kwa sababu hii ni kubwa sana.
Yeah.
So na hii Chuchuma tuone itakuwaje.
That's right.
Na pengine ikitoka, nasubiria kuona wale ambao pia walizungumza pembeni, labda ngoma ni ya kwao, watazungumza nini.
Yeah, Willy Paul na huyo nani Kelechi, yeah.
Yeah.
So una mtazamo gani kuhusiana na hili, kwa sababu unaufahamu uwezo wa RayVanny, Mr Eazi, lakini V Money, V Mtonyo, Vanessa Mdee, na huu mwaka naweza kusema ni mwaka wake kwa sababu amepata deals nyingi sana. Ana collab inatoka na Mbosso, sasa hivi tena anasikia kwenye wimbo wa RayVanny.
Okay.
Unaweza ukaimagine kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa Vanessa. Ana EP ambayo inatoka. So man, she got everything.
Na kuna ngoma ambayo nadhani tuna mpango wa kuitoa mimi na ndugu yangu Chris, lakini collab tunampa Kimbunga Mchawi verse ya 3.
Meneja Kimbunga. So share mtazamo wako guys kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Usigeuze gazeti mdogo wangu.
Chakula Kichina.